Hawa vijana ni watoto wetu, tumewazaa na ni watoto wetu ambao tumewalea. Mimi nataka niwaambie hawa vijana wetu, mimi nawapongeza kwa kujitokeza na kushughulika na mambo ya taifa lenu la Kenya. Our young people have stepped forward to engage on the affairs of their country. They have done a democratic duty to stand and be recognized. And I want to tell you, we are going to have a conversation with you so that we can identify your issues. I am very proud of our young people. They have stepped forward tribeless. They have stepped forward peaceful. And I want to tell them, we are going to engage them. We are going to have a conversation.
Hata hivyo, rais alihoji kwamba tayari serikali yake imeshughulikia masuala mbalimbali ambayo ni muhimu katika maisha ya vijana hao kupata ajira na hata kuendeleza masomo yao bila kukumbwa na changamoto zozote za karo na mahitaji mengine.
What I want to assure them is that we are concerned about their issues. In this year's budget, I have enhanced the budget going to CDF to increase by 10 billion so that young people can get bursary and young people, we can build ICT hubs so that these young people can get digital jobs, because we know the challenge of unemployment in our country. Let me also tell the young people of our nation that in this year's budget also, we have increased our Higher Education Loans Board.
Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua aliwataka viongozi wa kisiasa kutoeneza siasa za uchochezi na chuki kanisani, huku askofu mkuu wa kanisa hilo la Anglikana Jackson Ole Sapit akiwapongeza vijana hao wa Gen Z kwa kujitokeza kutetea maslahi yao pasipo kujali makabila yao, huku akiisihi serikali kutotumia nguvu kupita kiasi kwa vijana hao wanapoandamana.
We have seen a lot of toxic talk in churches, a lot of insults, a lot of people talking at each other, and we don't want that anymore.
The Gen Zs have no tribe, no religion, no class, but they are our children. They are not enemies of the nation. So to Your Excellency and the leadership of this country, this is a discerning moment. Not so much talking, but I think listening to one another and reaching out to one another. Let us not use any excessive force.
Na huku hayo yakijiri hapa jijini Nairobi, vijana wa Gen Z ambao ni Wakristo nao walishiriki maandamano ya amani katikati mwa jiji la Nairobi, wakisema kuwa hata kanisa linaunga mkono kuwepo kwa haki humu nchini.
Jesus is justice, no justice, no Jesus. Jesus is justice, no justice, no Jesus.
It's Christian Gen Z. It's Christian Gen Zs only who have organized this march and have said we have to pray for this nation and we have to speak against injustice.
Waliimba nyimbo za kumtukuza Mungu wakitembea kwa amani pasipo kuzua rabsha yoyote, huku maafisa wa usalama wakiandamana nao kudhibiti usalama wao, huku wakiitisha haki na kuwaombea viongozi na nchi kwa jumla, wakisema kuwa wao pia hawatanyamaza maovu yakiendelea kutendeka humu nchini.
Okay, sawa, he'll pass the bill as he wants to pass, but let him understand that we as a generation, our eyes are on him. We are now more united. We are literally now more united than ever.
Yes.
Bwana, tumeona kwamba maandiko yako imesema kwamba wazee wakati ambapo wamekataa kufuata agizo lako unainua vijana.
As long as whatever you are doing is within the parameters of the law, that is okay. And I've also urged some of the government officials, MPs, MCAs, both in government and opposition, let your words be seasoned with salt. It's not what you say, it's how you say it. Have I had some arrogance in some people? Yes, I've had some arrogance in some people. You cannot call these young people lazy people. You cannot call them lost people. They are not lost. They are the most knowledgeable generation.
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, Naitwa Leonard Wamalwa.